Chama cha Wakulima AFP Taifa.
Naitwa Saleh Mohamed Msumari, katibu mkuu wa chama cha ADA TADEA.
Dr. Evelyn Munisi hapa, Katibu Mkuu NCCR Mageuzi.
Naitwa Hamadi Mohamed Ibrahim, katibu mkuu wa chama cha UPDP.
Naitwa Adam Ngalawa, katibu mwandamizi wa Chama cha Mapinduzi. Tumekuja na mwenzangu kwa niaba ya viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi. Leo hii tuna vikao vikubwa viwili. Tuna halmashauri kuu ya taifa na pia tuna mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi wa taifa utakaoendeshwa kwa mtandao. Asante.
Naitwa Alhaji Said Sadiki Kusilawe, natoka ofisi ya Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi.
Naitwa Masudi Ali Abdallah, katibu mkuu wa chama cha kijamii CCK.
Asante. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba niseme salamu zifuatazo ambazo tuliziasisi mwaka jana kwenye baraza. Imarisha, nikisema imarisha demokrasia unasema tunza amani. Imarisha demokrasia. Asanteni sana. Naitwa Saum Rashidi, katibu mkuu wa chama cha United Democratic Party.
Kwa jina naitwa Aus Mohamed, ni makamu mwenyekiti wa UDP Taifa.
MC namba 1, jukwaa hili la viongozi wa vyama vya siasa, utambulisho tayari umemalizika kwako.
Asante sana kwa zoezi hili. Tunashirikiana katika kufanya kazi ili kuweza kutimiza jukumu kubwa ambalo Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imepewa, ikiwa ni la kusimamia, kuendesha na kuratibu uchaguzi nchini Tanzania. Katika jukwaa la upande wa kushoto ni wawakilishi wa taasisi mbalimbali za serikali ikiwemo wizara. Kuna wawakilishi kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, kama wapo naomba mpunge mkono. Wawakilishi kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, lakini pia tuna wawakilishi kutoka Jeshi la Magereza. Asanteni sana mliwahi kufika mahali hapa. Tuna uwakilishi kutoka ofisi ya Katibu Tawala Mkoa wa Dodoma, tunashukuru, naomba mpunge mkono. Tuna wawakilishi kutoka ofisi ya msajili, ukiachia viongozi wao na wasaidizi wao pia wapo. Asante sana. Kwa upande wa taasisi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni hao, lakini tuna wawakilishi wa wananchi. Kwetu sisi wananchi wanawakilishwa na asasi mbalimbali ambazo zinawahudumia. Ukimuita mtu mmoja ujue umeita jumuiya kubwa kwa upana wake. Naomba wawakilishi wa makundi ya wanawake, naomba tusimame. Asante sana. Makundi ya vijana, asante sana. Watu wenye ulemavu, asante sana. Asasi nyingine kwa ujumla, naomba mpunge mkono. Lakini pia tume tunawatambua wazee wa kimila katika maeneo yote na wale maarufu, tunawashukuru sana kuwaona, mnatusaidia katika mambo mbalimbali. Kabla sijarudisha meza kuu, ili mkurugenzi wa uchaguzi ambaye kwa leo anasimama kama katibu wa tume, kwa sababu tume yote iko hapa, atatoa utambulisho kwa ajili ya meza kuu na wa mwaka 2025 kwa mara nyingine kwa amani na utulivu. Kusema maneno hayo, ninakukaribisha mkurugenzi wa uchaguzi ili uweze kutambulisha. Sema maneno hayo, ninakukaribisha mkurugenzi wa uchaguzi ili uweze kutambulisha meza kuu.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uchaguzi. Asante sana. Naomba kutambua hapa Mheshimiwa Balozi Omari Mapuri, mjumbe wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Asante sana. Naomba kutambua uwepo wa Mheshimiwa Jaji Hasina Omari, mjumbe wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Asante sana. Naomba kutambua uwepo wa Jaji mstaafu wa Mahakama ya Rufaa Mheshimiwa Mbaruku S. Mbaruku, makamu mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Asante sana. Naomba kutambua uwepo wa Mheshimiwa Jaji wa Mahakama ya Rufaa Jacob CM Mwambegele, mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Asante sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha orodha ya watu walio meza kuu. Asante sana MC, tuendelee.
Asante sana mkurugenzi wa uchaguzi kwa kipengele hicho. Kinachofuata hivi sasa ni burudani na tunakaribisha brass band ya polisi.
Pia ni mkurugenzi wa uchaguzi ili aweze kumkaribisha mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi aweze kutoa maelezo kuhusu zoezi kubwa ambalo limekamilika hivi karibuni, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya uchaguzi mkuu, zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ambalo ninaamini wengi wetu ama sote tumeshiriki katika kuliandaa na kukamilisha daftari hilo. Karibu mkurugenzi wa uchaguzi na katibu wa tume kwa zoezi hili.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, waheshimiwa wajumbe wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, waheshimiwa wajumbe wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Msajili wa Vyama vya Siasa, viongozi wa vyama vya siasa, wawakilishi wa makatibu wakuu kutoka katika wizara ambayo tumezialika, mwakilishi wa katibu tawala wa mkoa wa Dodoma, wawakilishi wa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wawakilishi wa asasi na taasisi za kiraia tulizozialika, wawakilishi wa watu wenye mahitaji maalum, management ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, waandishi wa habari na mitaa. Kifungu cha 5 cha sheria ya uchaguzi wa rais, bunge na madiwani namba 1 ya mwaka 2024, tume imekamilisha uboreshaji wa daftari la wapiga kura kwa awamu mbili katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo, kwa heshima na taadhima, naomba kukaribisha ili tutangazie takwimu za wapiga kura walioandikishwa katika daftari la wapiga kura na vituo vya kupiga kura vinavyotumika katika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge, rais na wabunge katika Jamhuri ya Tanzania na madiwani wa Tanzania bara. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima na taadhima, naomba nikukaribishe.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, kaka yangu Mbaruk Salim Mbaruk, Jaji wa Rufaa mstaafu, waheshimiwa wajumbe wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, waheshimiwa wajumbe wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar wakiongozwa na Kamishna Juma Haji Ussi na Idrisa Haji Jecha, Mkurugenzi wa Uchaguzi Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ndugu yangu Kailima Ramadhani, wa Mkurugenzi wa Uchaguzi ZAC, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar Bi Mwanakombo Abu, Mheshimiwa Msajili wa Vyama vya Siasa kaka yangu Jaji Francis Mutungi, waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa, ndugu makatibu wakuu mliopo, wawakilishi wa katibu tawala wa mkoa wa Dodoma, wawakilishi wa vyombo vya ulinzi na usalama, wawakilishi wa taasisi na asasi za kiraia, wawakilishi wa watu, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, na wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema Kwa kutuwezesha kukutana hapa katika siku hii muhimu na ya historia kwa demokrasia ya nchi yetu. Pili, nawashukuru wote mliofika kwa kuwa kualikwa ni jambo moja na kufika ni jambo jingine.
Huku ni sasa
Asanteni sana kwa kufika kwenu. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha 16 kidogo cha 5 cha sheria ya uchaguzi wa rais, wabunge na madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024, Tume imekamilisha uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa awamu mbili, ambapo awamu ya kwanza ya uboreshaji ilianza tarehe 20 Julai 2024 na kukamilika tarehe 25 Machi 2025, na awamu ya pili ilianza tarehe 1 Mei 2025 na kukamilika tarehe 4 Julai 2025. Napenda kutoa taarifa kwamba zoezi la uchakataji wa taarifa za uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura limekamilika na leo tupo hapa kuwasilisha idadi ya wapiga kura na vituo vya kupigia kura. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kabla ya kuanza kwa zoezi la uboreshaji wa daftari, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ilifanya makadirio ya wapiga kura watakaoandikishwa kwenye daftari.
Darasa
Makadirio hayo yalikuwa kama ifuatavyo. Mosi, idadi ya wapiga kura wapya waliokadiriwa kuandikishwa ilikuwa 5,586,433, ambayo ni sawa na asilimia 18.77 ya wapiga kura wote walioandikishwa katika uboreshaji wa 2019 2020.
niambie hakuna mtu
Pili, idadi ya wapiga kura waliokadiriwa kuboresha taarifa zao ilikuwa ni 4,369,531, ambayo ni sawa na asilimia 15 ya wapiga kura wote walioandikishwa 2019 2020.
na tena au kijana
Na idadi ya wapiga kura waliokadiriwa kuondolewa katika daftari kwa kupoteza sifa ilikuwa ni 594,494, ambayo ni sawa na asilimia 1.9 ya walioandikishwa 2019 2020.
upande wa pili ipi? Elekeze kushoto, kulia, kwangu, nyuma. Nyuma yangu pembeni kwa magereza, kwa vyama vya siasa. Huku ni magereza, walikuwa wanafika magereza.
Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, baada ya zoezi la uchakataji wa taarifa kukamilika, ifuatayo ni idadi ya wapiga kura walioandikishwa, walioboresha taarifa, waliofutwa kwenye daftari na waliojiandikisha zaidi ya mara moja.
Kameko kulia kwangu au kulia kwangu nimekuangalia
Mosi, jumla ya wapiga kura wapya 7,641,592 wameandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura, sawa na asilimia 136.79 ya makadirio ya awali. Pili, jumla ya wapiga kura 4,291,699 wameboresha taarifa zao, sawa na asilimia 98.23 ya makadirio ya awali.
mwanga kameko
Tatu, wapiga kura 99,744 wameondolewa katika daftari kwa kupoteza sifa, sawa na asilimia 16.78 ya makadirio ya awali.
nani nipe maelekezo basi
Na wapiga kura 8,703 wamebainika kujiandikisha zaidi ya mara moja. Mkurugenzi wa uchaguzi katika hafla hii atakabidhi orodha hiyo kwa jeshi la polisi ili liendelee na Hatua za kisheria kwa mujibu wa kifungu cha 114 cha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024.
kameko.
Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa mujibu wa kifungu cha 13 kidogo cha kwanza cha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024, uandikishaji wa wapiga kura kwa upande wa Tanzania Zanzibar kwa ajili ya uchaguzi wa rais na wabunge unazingatia sheria inayohusu uandikishaji wa wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa Baraza la Wawakilishi la Zanzibar. Hivyo, kwa mujibu wa kifungu cha sheria tajwa, idadi ya wapiga kura 725,876 waliopo kwenye daftari la wapiga kura la Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC ni sehemu ya daftari la kudumu la wapiga kura litakalotumiwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC kwa ajili ya uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano na wabunge kutoka Zanzibar.